Hata mkachukia vipi, wallahi wa billahi wa tallah, manhaju salaf ni haki, hata akazungumza atakayezungumza.
Usikhalifu ndugu yangu, dhima iko juu yako. Tazungumza haya kwa ajili ya kutanabishana na vile vile kufanya baraatu dhimma. Usifanye uadui kitu usichokijua. Dawa hii, Da'awah Salafiyyah, ni dawa kubwa, dawa mubaraka. Usipige vita kwa sababu umesikia sikia watu tu wanasema. Hebu fuatilia kuna nini ndani yake. Sio sema fulani bwana kazi yake kuwasema watu tu, na wewe ukachukua wale bwana kazi yake kusema watu tu, na wewe ukachukua hivyo hivyo ukabeba ukapeleka mbele ya safari, ukaanza kuwachafua watu kwamba wale kazi yao kuwasema watu. Mimi nawaambia hakuna dawa ambayo imesalimika na kuwasema watu, lakini kwa msingi upi? Hilo ndio jambo la msingi. Ukiwaangalia mashia wao wanawasema watu, tena watu bora kuliko watu wote, wanaotukana masahaba. Kuna watu walio bora zaidi kuliko masahaba katika umma huu baada ya mtume wa Allah tabaraka wa taala. Mbona wale hamuwasemi kwamba wawasema watu? Jamaa zenu, marafiki, au ni kitu gani ambacho kinawazuia msiwaseme wale kwamba hawa wanawasema watu bora na mkawafanyia uadui katika hilo? Ahlul batil, ahlul ahwa, ahlul bid'a, as-sufiyya wanawasema khiyaru hadhihi al-umma, wanamsema vibaya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, imam Sheikh al-Islam wa mufti al-anam Jabal, imam katika imma. Aliyo kazi aliyoifanya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lau inakusanyika watu jail kamil jail, hawawezi kuifanya, pamoja na imkaniyati zao, wawe na makompyuta, wawe na hiki, wawe na fedha, wawe na mashuruhi kubwa kubwa, hawawezi kufanya. Ni mtu ameisimama katika kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam billisani wassinan walqalam. Lakini kuna watu mpaka hii leo wajifanya wao wana elimu nyingi sana, wamtukana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wamtukana Ibn al-Qayyim, wamtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hawasikii hao? Au yule si mtu? Kwa hiyo wanasema wale kusema watu, na nyinyi pia mwasema watu, lakini kwa msingi gani? Makhawarij hivyo hivyo wasema watu na kuwakufurisha hasa kwamba makafiri, bali hao hizbiyun wao wakikaa kazi yao kuwasema masalaf, wawasema watu, hawaachi kuwasema masalaf, ni watu pia masalaf. Lakini sasa kusemana kupo, lakini kwa msingi gani? Usimseme mtu kwa batil, usimseme mtu kwa batil. Waqulu linnasi husna wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Hiyo ndio, huo ndio msingi wa mnaposema fanyeni uadilifu. Mzungumze mtu kwa uadilifu. Amezungumza mtu makala batila, amesimama kwenye mimbari anapotosha watu, simama kwenye mimbari mweke wazi kwamba haya makala, maneno haya ni ya batil. Mbona hukumuita? Mbona ya kutufuata? Tuwafuate wao tu, wao kina nani? Akizungumza batil, kuna tofauti baina ya watu walingania batil na huyu ni mtawala, ana daula, ana nguvu. Sheria imetokea taratibu. Huyu alichokizungumza ni batil, na msingi alioujenga mbele za watu ni msingi wa batil. Ni wajibu juu yako ayuha dai tashihu al-khata, na ikibidi kuainisha. Watu wengine hawajui bwana, hawa kuna watu wabaya sana, watukana maswahaba, wasema hivi, kina nani hao? Mimi sitaki kuwataja. Wataje. Liyahlika man halaka an bayyinah wa yahya man hayya an bayyinah. Sitaki kufunga funga maneno. Ikibidi kuwataja watu na batili zao, taja, lakini kwa haki. Usimzulie mtu urongo ukasema kitu ambacho hakipo, ukavuka mpaka wake, pengine ukamzungumza yeye binafsi katika mambo yake binafsi, fulani ana kitu fulani, kwanza fulani. Usifanye hivyo ukamzungumza fulani kama fulani.
Si sawa, si katika msingi ya sawa sawa. Huu utakuwa ni ubinafsi sasa, kuingilia mambo ya binafsi. Lakini amepotosha katika dini, amezungumza jambo ambalo si sawa, ni kinyume na haki, ni wajibu juu yako, wajibu kwa fardhi ya kifaya, ni wajibu, ni fardhi juu yako kwa kifaya, usimame ubainishe haki. Huu ni msingi madhubuti katika misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Lakini yale mambo ya kunyamaza na kufunika funika mambo, inafika wakati watu wanaona kwamba ile batili ilikuwa ni haki. Kwa nini? Kwa sababu wewe usemi, waogopa ukaambiwa kwamba huyu ni katika wale wanaowasema watu. Watu wote husemana bwana, watu kwenye biashara wasemana, kwenye siasa wasemana, kwenye dini wasemana, kila mahali huko mitaani watu husemana pia, lakini ni kwa haki au kwa batili. Ukimsema mtu kwa batili bwana, utakwenda kusimama naye siku ya Kiyama. Ukiinyamazia batili, iko mbele yako batili na waweza kuikemea, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msingi wa da'wa ni msingi muhimu sana, unatakiwa ufahamike kwa maduati kwamba kuna msingi huu wa watu kulazimiana na njia ya as-salaf. Si mtu kila mmoja anaamua tu kupeleka da'wa anavyotaka yeye.